Rais William Ruto amewahakikishia wakazi wa Pwani na Kenya kwa jumla kuwa atatekeleza miradi yote ambayo aliahidi katika kipindi cha kampeni.
That is the commitment we have made, na hiyo ndio tutafanya.
Akitumia mfano wa amri ya kurejesha shughuli za bandari Mombasa, Rais Ruto ameahidi kushughulikia swala la maskwota miongoni mwa masuala mengine.
Kuanzia mwaka ujao katika budget tutaweka pesa. Saa hizi ninapanga haya maardhi yatambulike, tuwe na public participation, tuweze kujua ni kina nani wanaishi humo, ili tuweze kulipa hiyo ardhi na kuwapa hati miliki, ndio muwache kuishi kama maskwota katika nchi yenu miaka 50 baada ya uhuru wetu.
Akizungumza katika hafla ya mazishi ya Silas David Mweri, babake mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya, rais amesema atahakikisha wapwani wanafaidi uchumi samawati anaosema kila juhudi zinafanywa kuufufua.
Na ndio sababu nimetengeneza wizara maalum, kwa sababu tuko na nafasi ya uchumi na kuwa na chakula na kupanga ajira ya vijana wetu kwa mambo ya processing kutokana na ile mali tuko nayo ya samaki na mambo mengine katika bahari zetu.
Awali akiwa eneo la Mtwapa, Rais Ruto alionya dhidi ya biashara ya dawa za kulevya.
Tumeambia askari polisi ya kwamba tunapanga mambo yenu, lakini pia na nyinyi mtusaidie kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Kenya hawahangaishwi na pombe haramu. Wale wanatengeneza hiyo pombe wanaumiza wananchi, na wale wanatengeneza hiyo pombe hawalipi ushuru. Sasa tunapata hasara pande zote, si ndio? Sio ushuru hatupati, wananchi wanahangaika. Si hawa watu wafunge jameni?
Pia amehimiza ushirikiano baina ya viongozi pasi na kuzingatia tofauti za kisiasa.
Vile ndugu yangu Mheshimiwa Mung'aro alisema, gavana wenu, ya kwamba wao wako tayari, na mimi nataka niwaambie hata na mimi niko tayari, ili tuweze kuungana na kushirikiana na kushughulika na mambo ambayo yanafaa wananchi wa taifa letu.
Alisahau yale yote yalifanyika tarehe 9 mwezi wa 8, ndio akatupatia nyadhifa hizi. Alisahau yote yalifanyika tarehe 9 mwezi wa 8, na ndani ya serikali yake akatupatia the programs ambazo zitatupatia suluhisho la changamoto ya pwani.
Kwa hivyo ni nafasi yetu kumuunga mkono bila kuteleza, ili tuweze kufanikiwa zaidi kwa miaka hii ambayo rais wetu atatuongoza.
Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.